Alright, Ayo TV na EBITOKE. EBITOKE sasa hivi ambaye amerudi leo Ayo TV ameonekana tofauti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna namna ambavyo imeonekana kama hayuko timamu. Ni kweli hayuko timamu? Yuko wapi? Anajisimamia mwenyewe ama nini kinaendelea? Hii hapa ni exclusive interview utaipokea leo kutoka kwa EBITOKE akiwa anafanya na Ayo TV. Mambo mzima?
Poa. Mzima kabisa, nimejaa.
Hujaacha kupaka futa?
Sijaacha, siwezi kuacha mwenzangu. Kwa sababu Watanzania ndio washanikalili hivyo. Wakiniona watu tofauti watajua mimi nimebadilika labda. Au tena sifanyi kama vile ambavyo nilikuwa nafanya mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo naendelea kuwapa kile ambacho wanahitaji.
Sawa, lakini ulirudishwa kufanya serious. Hiyo inahesabika kama ni comedy.
Hey. Yeah, ndio.
Lakini ulirudi kufanya serious. Kwa maana kwamba hutaki kuacha, umerudi tena kwenye comedy ama hutaki kuacha comedy, unataka kufanya vyote?
Nafanya vyote. Siachi hata kimoja.
Okay. Haikutesi hiyo makeup yako ikiwa Tanzania wanaipenda, yani ile juani unaweza kusimamaje sasa kwa sababu tunajua itaweza kutoka jasho na nini?
Bahati mbaya au nzuri, sisimami sana juani. Hata afu sitembei sana juani. Nikitoka natembea kwenye gari, kurudi kwenye gari, maybe kama ninashoot sehemu ya jua. Lakini hainitesi sana kwa sababu nishaizoea pia. Alafu nishachukulia kawaida, kwa ni kitu cha kawaida kwangu.
Okay. Sawa, na ushapatia jina lake?
Hii makeup. Jina lake linajulikana. EBITOKE inawakilisha hii makeup.
Haujaja na style yako either kuwapaka watu makeup ya design hiyo?
Watu wengi hawaiwezi hii makeup kwa kweli. Watu kweli mpake mtu futa akae nayo dakika 2 hawezi. Kwa sababu hata nakumbuka mimi kipindi nimeanza kabisa kupakwa hii. Yaani dakika 1, labda niseme sekunde, vilianza kunitesa, nikawa nahisi joto. Ai, nakuwa nahisi sipo comfortable hata kufanya hivi au hivi. Lakini baadaye nikaja tu nikazoea.
Okay. Taarifa zinazoendelea ni kwamba umeondoka Timamu TV. Timamu.
Ndio.
Sababu ni nini?
Ni mkataba wangu umeisha.
Okay. Lakini watu wengi waliamini kwamba umezaliwa Timamu kwenye industry, umezaliwa Timamu na huenda ungekaa muda mrefu sana Timamu na hata kuondoka kwako isingekuwa ghafla hivi. Kwa nini imekuwa ghafla?
No, sio ghafla. Mimi nadhani kila kitu ni makubaliano na ni maamuzi. Kwa Timamu imenilea ndio. Ni kama tu nyumbani. Tunazaliwa nyumbani, tunalelewa nyumbani, mwisho wa siku tunaolewa au tunatoka kwenda kutafuta sehemu maisha. Tunaenda kutoka kutafuta maisha sehemu nyingine, kwa ndo hivyo sasa. Timamu ni nyumbani kwetu, so pale naweza nikarudi wakati wote na muda wote.
Okay. Mkataba unaweza kusema kwamba ni issue za kimaslahi ambazo ulikuwa unataka uongezewe ama ni issue gani?
No, ni maamuzi tu ambayo kwamba mkataba wangu uliisha, nikaona kwa sasa hivi ngoja kwanza nisirenew, ngoja kwanza niwe out kidogo nifanye mambo yangu mimi kama mimi.
Okay. Ni kweli mnanyonywa kama ambavyo inasemekana mtandaoni?
Hapana.
Kwa hiyo kunyonywa sio sababu ya kufanya wewe ukaona hapana, ngoja mimi nikajisimamie mwenyewe. Na ni kweli unajisimamia mwenyewe au kuna mtu yuko behind?
Kuna mtu yupo behind.
Ambaye ni nani huyo?
Ambaye ni as manager, anasimamia mambo yangu ya kazi na mambo ya deals na nini na vingine vingi ambavyo vinanihusu mimi.
Taarifa zilizopo ni kwamba huenda ukafeli kwa sababu umeamua kusimama mwenyewe na bado ni mchanga, hujakomaa sana kwenye uwezo wa kujisimamia, japo una jina tayari na una uwezo tayari.
Siwezi kufeli. Naamini uwezo wangu na namwamini Mwenyezi Mungu. So kila kitu ambacho ninachokifanya lazima nimtangulize Mwenyezi Mungu kwanza. Sio mimi kama mimi, lakini siamini kwenye kufeli.
Okay.
Yeah, sijawahi kuamini hivyo kwenye kufeli. Kwa sababu kila kitu kinawezekanika kwenye hii dunia. Ukiamini kwamba mimi naweza kufanya hiki mimi kama mimi, kinawezekanika.
Okay. Management yako inazo baraka zote kwa hichi unachokifanya?
Ndio, inazo baraka zote na ndio maana niko huru, sina ugomvi na wenyewe. Yeah, hivyo tu.
Okay. Na sasa hivi naona timu yuko na vijana wengine, yuko na Beni pamoja na Mjeshi. Ilikuwaje? Kwa nini ukutamani labda ita kuondoka na Mjeshi au ulimshirikisha Mjeshi akaona haifai au ilikuwaje? Au Mjeshi yeye alionaje wewe kuondoka kwako? Kwa sababu ni mtu ambaye mlikuwa mmeshazoeana naye, mmeshafanya naye kazi.
Alionaje? Kawaida tu. Kawaida. Yeah, hajaona hata uzito wote au nini, kawaida tu ambao ameona kwamba yeah, maybe anahitaji kuwa out. Si unajua kwenye maamuzi ya mtu akiwa ashachukua maamuzi huwezi kumbadilisha. Yeah, kwa hajachukulia vibaya wala nini.
Kilichotokea mkali wenu alibidi atumie tena nguvu nyingine kuja kujirudisha mwenyewe. Hauoni itakutokea?
Siamini hivyo mimi.
Siamini hivyo hata kidogo. Yaani maybe kunitokea labda kama niwe nimetaka mimi kama mimi. Kama nilivyokuambia siku zote mimi naamini kilichomo ndani yangu na naamini naweza kufanya kitu cha tofauti. Kwa sababu naishi kwa kufikiria, sijui nisemaje. Naishi kwa kuwaza vitu active, sijui niseme hivyo. Yaani kwa kuwaza future, kwa kuwaza mbele. Unajua yale unayowaza mtu sometimes ndio unavyojikuta unakuwa unayaishi. Kwa hiyo mimi najiwazia mazuri. So mpaka haya yaliyotokea maana yake nishaga yawaza nyuma, ndio maana akaja kutokea. So kila mmoja maisha yake anavyoyaishi ni kutokana na vile anavyowaza. So mimi waga sijiwazii baya hata siku moja. Nikijiwazia baya linatokea, nikijiwazia zuri linatokea.
Sawa. Na hapo hapo tumeona una promote ile movie yenu ambayo uliifanya ukiwa Timamu, yasema kama sikosei kwamba itazinduliwa. Kwenye kulipwa au hiyo imekaaje sasa ukiwa haupo Timamu?
Kwenye kulipwa lazima nipate maslahi yangu kwa sababu ile ni kazi ambayo nilifanya na mimi nipo pale kama main character, so maslahi yote yale ambayo yanapatikana kwenye ile movie lazima nipewe.
Okay. Sawa. Na Mama Ashura sasa hivi vipi sasa? Wewe hauko tena Timamu, wewe labda tutategemea tutakuwa utacheza siku moja vitu vingine na Mama Ashura.
Oh my God, yo. Sijui, maybe ikitokea, sijui, lakini sijai kufikiria hivyo. Yeah.
Una mawasiliano naye?
Actually nisiwe mwongo, sio sana. Siwasiliana naye. Yeah, siwasiliana naye.
Anafahamu umetoka Timamu na labda alizungumzaje chochote au kukushauri au neno lolote?
Anafahamu, maybe anafahamu kama ameona. Lakini hajawahi kunipigia simu akaniuliza kuhusiana na mimi kutoka na Timamu wala nini.
Okay. Sawa. Sasa hivi unapatikanaje? Ni inakuwaje? Unaendelea kufanya kama ulivyokuwa unafanya Timamu ama kuna namna mpya unakuja nayo wewe kama wewe?
Naendelea kufanya clip comedy. Ya, na timu ambayo tayari nimeshaiandaa na tayari tumeshaanza kufanya baadhi ya clip zipo na tunategemea kuziachia hivi soon.
Okay.
Yeah.
Hujahofia labda utasema unaiga idea zao Timamu?
Hapana, hapana, siwezi kuiga idea zao. Hapana. Character nilionayo ndio inaweza ikanipeleka ambavyo the way inahitaji kufanya. So nitafanya kile ambacho hii character nilionayo inahitaji ifanye na the way, na vile ambavyo Watanzania waga wanapenda kuniona, umeona, na kufurahishwa na mimi. So nitawafuata wao ambavyo wanahitaji.
Sawa. Wewe kwenye kushiriki kwenye movie za wengine au vipande vya vichekesho vya watu wengine ikoje kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi ni makubaliano tu. Toa mtonyo mimi nishiriki.
Issue mtonyo tu.
Mtonyo, kwenye mtonyo kila kitu ni rahisi.
Okay, na kuwatumia labda Bwana Mjeshi pamoja na mwenzake Benfica.
Wao sasa hivi wapo under management, so mimi nikiwahitaji lazima niwasiliane na manager wao. Siwezi kuwachukua njoo cheza hapa.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu gani kingine kinaendelea kwenye mitandao leo ulitamani kuclear au kukizungumzia hapa ili kikae sawa?
Unajua nini bana, katika mvivu wa kwenye mitandao ni mimi. Yaani mimi naingiaga tu pale ambapo kuna kitu changu au issue yangu nataka kuiposti na kadhalika, nakaa kama dakika moja, sio mtu wa kufuatilia vitu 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 sana, sio.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni timu ame anyway, kuna kipindi ulikataa kuzungumza. Ni timu walikukataza usizungumze kwa sababu wapendi kuongelewa ama ni vipi? Timu ambaye ni meneja wako akiwa wakati yuko Timamu.
Kumwongelea yeye? Mimi sina cha kumwongelea sasa. Ya, wala hajawahi kuniambia kwamba usiniongelee. Maybe ukiniuliza swali ambalo lina
Nakuuliza ili hapa kuhusu yeye. Alikuwa ni bosi wa aina gani kipindi unafanya naye kazi?
Bosi mzuri. Bosi ambaye anapenda kufanya kazi. Bosi ambaye alikuwa anapenda kwenda na muda. Bosi ambaye alikuwa ni mshauri, rafiki wa karibu, bosi ambaye ana upendo kwa watoto wake. He was good. Kwa kweli siwezi kumsemea baya.
Sasa kama yote ni mazuri, kwa nini wewe uliamua kuondoka?
Mimi nadhani ambao amesoma ile posti niliyoiposti, wenye akili timamu nadhani watakuwa wameelewa, lakini sio kila kitu naweza kukizungumza.
Kuna shida mahali.
Ah, no, hivyo ni vitu vya kawaida na ni mapungufu ya kila binadamu, so sometimes ni kuyaacha tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kuna lolote lishakutokea wakati uko kwenye management likakukeraga likakuumiza sana ukajutia?
Amna, sijai kujutia wakati nipo kwa timu, sijai kujutia kwa kweli. Maybe labda makosa madogo madogo tu ambayo kila binadamu anafanya. Lakini sijai kujutia.
Okay. Bana, sisi tukushukuru sana kwa time yako.
Karibu.